Ndiyo, karibu kwenye TV station yetu. Kama kawaida ni siku nyingine tena tuko ndani ya nyumba. Ndiyo, kwa mara nyingine tena tupo ndani ya nyumba na mwenye jina yake ngumu. Atasema mwenyewe, mimi siwezagi. Huwa anazoea tu na Chris KB, lakini ana majina karibia 10, kwa hiyo atawaambia mwenyewe. Au nimemuita tena kwa siku ya leo ni kwamba kuna moja mbili tatu ambayo watu wanasema sana mtaani na wanataka wafahamu kwa nini. Kwa hiyo kabla ya kumuuliza hayo maswali, basi mimi nitamkaribisha ajitambulishe kwa majina yake ambayo anayo. Sijui, mimi nafahamu tu na Chris KB kwa sababu ndo na hata nikiandika YouTube na Chris KB utampata, uende Facebook, uende Instagram na Chris KB utampata hivyo hivyo kwa hayo majina moja. Na pia hivyo hivyo tutaacha ndani yake hapo chini mambo ya Instagram, Facebook, YouTube channel. Kwa hiyo information yote tutaiacha hapo chini, utaiangalia hapo chini kwa kumfuatilia zaidi. Kwa hiyo niseme karibu bwana na Chris KB kwenye nyumba yetu tena au kwenye TV station yetu. Kwa hiyo tungetaka tufahamu, kwanza niulize, una majina mangapi kiujumla?
Kwa sasa kimziki nina majina matatu, lakini kijina kabisa kama ile yani nimepewa na wazazi hivi na jina moja, na nimeshukuru Mungu kwa vyote. Yeah.
Sawa, anasema ana jina moja kwa upande wa wazazi kwa sababu hawakumshirikisha siku hiyo waliompanga hiyo jina. Lakini ingekuwa labda wangemshirikisha, labda angekuwa na majina 10 siku hiyo. Kwa hiyo okay, twende kwenye majina yako tu haya ya usanii. Kwa njia ya usanii nimesema unafahamika kwa jina na Chris KB kama ambavyo mimi nakufahamu, hata nikiandika YouTube naiona. Sasa je, kuna nyongeza zingine ambazo uko nazo kwa upande wa majina?
Nyongeza zipo tena sana kabisa.
Basi kazi kwako.
Yeah. Kwa hiyo nafahamika kwa jina na Chris KB, kisha tena nafahamika kwa jina la Levisons, alafu tena nafahamika kwa jina la Ebombolo Sanguma hanyekele palombe mtoko niko sansani ya bile pyako zonga mpaka umeweka kwa mnyaka bios. Yeah bye bye.
Hayo ukitaka urudilie, fuata masimu yake bwana.
Yeah.
Poa poa, tusichukue muda basi niseme kwamba tuko pamoja na asante sana kwa kuzidi kututazama tena na kufuatilia TV station yetu. Basi hapa tuna maswali karibia 4 au 5 ambayo tunataka tujue na tunataka tukuridhishe wewe mtazamaji au wewe shabiki wake ambaye unazidi kufuatilia sana mambo yake. Ndio, swali ya kwanza nilikuwa niko mtaani na piga piga zangu misele hivi, unajua nafika pale kwa mama fulani na jaribu kupata andazi nini. Basi kukaingia vijana, najua labda ni shabiki zako, wakatuuliza, oh, afadhali sisi tumekuona bwana, kwa sababu tushamtafuta mtu fulani tumeshamkosa. Vipi? Nikamwambia vipi, kuna nini? Eti tunataka tufahamu, je, amefulia kimziki au imekuwaje? Eko vipi zaidi sana kimziki? Basi nikasema haya, kama ni hayo maswali mimi siwezi nikajibu, kwa hiyo nitatafuta kipindi au nitamtafuta yeye mwenyewe. Unajua vijana wako busy sana, kwa hiyo nitamtafuta ili tupate kuongea naye mawili matatu, kisha utajua kitu gani cha kufahamu hapo ndani. Kwa hiyo bwana, maswali ni kwamba mashabiki zako ndo wanataka wafahamu, wanataka wajue kwamba vipi, uko vipi zaidi sana kimziki. Je, bado unaendelea au ndo umeacha mazima kabisa, umeokoka au vipi?
Kuokoka sio eti kwamba ndio kuacha mziki. Hapana, naweza nikaimba mziki lakini huwaga natumia maneno ambayo yanafaa kwa watu wote na afu yanajenga watu. Kwa hiyo ni kwamba kimziki sio kama vile napotea kweli, sio kama vile, lakini wategemee project kubwa kutoka kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe kwamba yani kusema ukweli, kwanza nimeandaa hapo project kubwa kabisa kwao, kama vile mashabiki zangu.
Sawa, kama jinsi umemsikia amesema bado kitu kizuri kinakuja. Kwa hiyo siku zote wanasemaga mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo kuwa mpole na zidi kufuatilia media zake kuanzia YouTube, Instagram, Facebook. Ongea naye tu, kila kitu atakuelewesha. Basi twende kwenye swali ya pili. Huyu jamaa yeye kasema kwamba baada ya mwenzake kuuliza hivyo, basi yeye jamaa alikuja akasema, akagusia akasema hapana, huyu jamaa mimi najua amefulia tu, hana hela ya kurekodi.
Kwa hiyo kwa sababu siku hizi studio zinapanda bei. Zamani zilikuwa ukienda studio na rekodi kwa dola 40, lakini kwa sasa hivi ishafika karibia 60 hivi, na kisha nyewe watu ambao mnafahamika bwana, ya utakuta producer na kugonga hata dola 100 hivi kwa kurekodi audio. Sasa je, vipi, umefulia au unahitaji msaada? Tuombe tuweke donation watu wakusaidie ili uingie studio rekodi.
Hapana, sijahitaji msaada, na naweza nikasema kwamba msaada wao wa mashabiki nahitaji ni kwamba wawe pale, wao wanatoa komenti zao, wanatoa subscribe zao na wanatoa tena vingine vingine vile vinawezekana, lakini sio eti kwamba kimchango wa pesa eti kwamba mimi niendelee eti niende kurekodi.
Sio kipesa nini?
Hapana,
Hamna mtu anasemaga. Usema tu kama kuna mchango wa pesa tukutolee.
hapana. Yaani mimi kwenda kurekodi ni fresh, yani niko fresh, nina management, niko fresh, naweza nikaenda muda wowote ule. Ila sasa hapo tatizo inakuja kwamba naweza nikakuwa kwamba napromosha mwimbo kwa kila wakati, ila sasa nikipromosha kila wakati ijamaanisha eti kwamba chochote kile kile naimba kwa kila wakati ndio cha maana. Kwa hiyo nafaa kwanza nikae nikatunge kitu cha maana.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Sisi ni kukubali tu. Macho kwako wewe mwenyewe mtazamaji. Ukiwa na comment basi utaachia hapo chini kama umemuelewa lugha yake alivyosema.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anasema hataki kuachia mbili mbili kwa mkupuo kama mwaka fulani hivi na jamaa Aslay aliachaga ngoma kila wiki, alikuwa anaachia ngoma, baada ya siku tatu anaachia ngoma. Sasa watu wakaa kama vile washaanza kuboeka tena, lakini yeye amesema kwa sababu anaimba mambo ya maana, basi hana budi ya kufanya nini, ya kuwa anaachia kila kitu haraka haraka. Sawa, basi tuulize hapo hapo kupatana na hapo hapo kwenye ngoma yake hii ya ambayo sisi tunaijua ili trend sana ya Hadisi. Hadisi kama jinsi ambavyo mimi nilielewa, aliimba kama vile ni hadisi anamhadisia yule jamaa. Ukiangalia hata kwenye YouTube ipo tayari kwenye YouTube kwa muda mrefu sana. Ukiandika na Chris KB Hadisi utaiona pale. Basi ile hadisi alikuwa anahadisia rafiki yake eti kwamba kuna binti kampenda. Na lakini ukifuatilia tena sawa kwenye hiyo hadisi tushakuwa nayo na kipindi, kwa sababu kuna comment ambazo zilishuka pale mpaka watu wengine wakasema mke wa mtu huyo au demu wa mtu huyo, kwa nini umecheza naye? Mambo kama hayo. Basi tuachane na hayo, kazi kwako wewe mwenyewe. Basi twende kwenye swali yetu ya tatu, ni kusema kwamba kwa upande wa wasanii wa hapa Ruvu, tunajua kuna msanii mkubwa ambaye anafahamika hivyo hivyo ni 4B Bless. 4B Bless ni mtu ambaye ashaachia ngoma nyingi tu na amefanya mambo mengi sana, asha perform sehemu nyingi, hususan kwenye kama mwaka gani ule nimepitiwa kidogo, ameenda kuperform kwenye sikukuu ya wakimbizi ulimwenguni. Kwa hiyo ashakuwa mtu mkubwa sana. Sasa 4B Bless amepotea ghafla kimuziki. Alipotea kabisa, lakini ghafla tu tukamwona jamaa ashakuwa dansa kwenye harusi fulani hivi. Sasa ilikuwaje mtu kutoka kwenye mziki, au inaweza ikatokanaje mtu kutoka kwenye mziki kwende kuwa dansa? Na kwa nini ilitokea? Alikaa vile kumsaidia ndugu yake, au aliona ameshapotea sana, au aliona amefulia zaidi? Kama vile kwa upande wako aliona ameshafulia kimziki, kwa hiyo bora aingie kwenye kazi ya udansa. Wewe unatuambiaje kama msanii mwenzake?
Mimi kama mimi naweza nikawa yani kwa yani ile pengo lake yeye naweza nikagusia ni kwamba siwezi nikasema eti kwamba amefulia, si kama hivyo, hapana. Ila kila kitu ambacho mtu anakifanya unajua kina maana yake. Sasa labda amemsaidia ndugu au vingine, lakini kimimi kama mimi naweza nikasema kwamba sawa, si vibaya, hata na mimi inaweza ikatokea na labda itatokea namsaidia ndugu nini, vitu kama hivyo, ila isiwe sasa eti kwamba eti njoo nitarudia tena kama vile, kwa sababu mimi hata na mimi nimeshuhudia vile, lakini mimi mwenyewe kwanza yani mimi mwenyewe kwanza pale nimesema okay, basi hii sio shida, hakuna shida, anaweza labda amesaidia tu ndugu, kwa hiyo anaweza tu akarudia zake kwenye kazi zake. Kwa hiyo yeah, Ndio kama hivyo. Kwa hiyo watu wasichukulie vitu vingi.
Kwa hiyo kwa upande wako uliona alisaidia ni ndugu tu, sio kama ni dansa kama jinsi ambavyo watu wanaongea sasa hivi eti kwamba oh, 4B katoka kwenye usanii kaingia kwa ijapokuwa dansa ni usanii pia, lakini ni utofauti na mwimbaji. Yeye alikuwa ni mwimbaji tena mrapuaji, kwa sababu akiflow kuna ngoma yake ya singeli hivi da aliachia mambo kwenye sikukuu ya kina Valentine hawa wapenda nao hao maredi redi, aliachia mambo kweli, aliperform sana yule nani wimbo wake wa singeli.
Ya mama.
Kunya mnyama. Yeah. Twende sasa na ngoma. Ziko state 50, luvo yetu ni ya kwanza, hatutaki ubishi, ngoja tuonyeshe kwanza kwa nyumba za kupanga, bei ni rahisi kwetu, si kwa Mungu kopi kama sungura na fisi, nyumbani kutabaki na
Sasa je, ghafla tu tukaona jamaa kazimika, ghafla tu tukaona jamaa asha kwenye harusi anakuwa ni dansa pale wa mnahitaji tena, mnahitaji kwa lugha nyingine.
Sijui ni kama baby shower, ni kama nini, ni kama wedding nini.
Yule anacheza kwenye harusi anaitwaje yule?
Oh, yani yule anaitwa Doniere, yani kwa lugha nyingine.
Madoniere ya mara ashakuwa doniere. Sasa nikasema jamaa vipi? Sasa maswali yakawa mengi sana, kama ulikuwa hujui jamaa bwana 4B Bless, mambo yalikuwa mengi sana siku ile. Watu wengi waliuliza maswali sasa wakashindwa kujua. Ndio maana mimi nikasema hii kipindi gisi nitakutana na Chris KB, basi mimi nitadondosha hii swali kwake ili tuangalie comment yake na hii ikoje. Kwa hiyo na wewe kama una comment unaitazama sasa hivi, achia hapo chini ili 4B Bless akiipata basi tuna kipindi naye ili atuambie vizuri kwa nini aliacha mziki na kwenda kugeuka kuwa dansa. Basi sawa sawa bwana na Chris KB. Swali la mwisho ni kusema kwamba tunataka tutajie wasanii wa hapa Louisville, Kentucky ambao wewe unajua kwamba huyu ni msanii. Kuna msanii, kuna wengine waimbaji, kuna msanii na mwimbaji ya.
Ambayo yeah.
Sasa ukisema kwamba msanii ni yule anayeimba nyimbo ambazo wewe unazikubali.
Ndio.
Unaona? Na kusema kwamba ukisema kwamba mwimbaji, si hata mimi naweza nikasema na naimba tu hivyo. Kwa hiyo nataka unitajie wale wasanii ambao wewe unawakubali hapa Louisville, Kentucky.
Okay, kwa hiyo msanii ni kwamba ni mtu ambaye kwanza ana mashairi na afu tena yeye mwenyewe kwanza anaimba kwanza ni nyimbo ambazo zinafaa. Lakini mwimbaji anaweza akaimba nyimbo yoyote ile hata akiwa mtaani tu.
Ya mtaani anaimba hiyo.
Yeah. So ni kwamba nyinyi kwanza inafaa kwanza, yani wewe kama wewe inafaa kwanza unijulishe kwamba ni wasanii wangapi ambao mimi unataka mimi nitaje.
Mimi sijui wasanii wangapi ambao wako hapa mtaani kwa sababu naona.
Kinamba zako wewe kama wewe kabisa.
Mimi naweza nikataja hata watatu tu.
Watatu tu. Okay. Msanii wa kwanza namweka Sadi Baba. Msanii wa pili namweka naweza nikasema 4B Bless, lakini
Unaweza ukasema haujakamilisha huyo mtu. Au kwa sababu ashakuwa dancer ni.
okay, au vipi? Au ngoja tu nitimilishe yani.
Haya.
Niseme tu okay. Msanii wa kwanza Sadi Baba. Msanii wa pili bado sijaona.
Haujaona msanii wa pili.
Yaani mwenyewe naweza nikampatia nafasi ya pili bado.
So
Ila nafasi ya tatu
hapana, sio uchaguzi. Nasema tu nitajie majina matatu ya wasanii ambao wewe unawakubali, ambao wanaimba hapa Louisville.
Louisville, na sio Kentucky lakini Louisville.
Louisville. Yeah.
Okay. Wa kwanza nampa Sadi Baba. Wa pili nampa 4B Bless.
4B Bless.
Yeah.
Ni watatu.
Watatu nampa producer wetu, sikumbuke jina lake lakini alikuwa producer naye lakini akabadilika kama vile ya ashakuwa msanii.
Ashakuwa msanii.
Naye nampa kama hivyo.
Sawa, kuna huyu msanii anaitwa ndo nani huyu jamaa kaimba Samaki Mkebuka,
Yeah.
Samaki mkebuka kwa jambo tamu niache nile.
Oh, Alex Boy.
Alex Boy, yeah.
Yeah, baba.
Sasa mbona hujamweka kwenye hiyo list yako na kati na yeye anaimba? Na anaimba vizuri.
Alex Boy anajitahidi ila sijawahi kuona kabisa mziki ambao nikasema mimi nawahi kabisa, nikawahi kuona kabisa mziki huo, yani nashuhudia kabisa na rekodi.
Ameimba.
Lakini sijawahi kabisa kuona kwamba nikasema huu mziki yani anajituma kwa bidii sana, au mimi mwenyewe sijawahi Kuona kwamba eti mziki kabisa, nikaona kwamba eti mziki yani anamiliki biti sana.
Mm. Okay.
Hapana. Kwa sababu hata iliwahi kutokea hata mimi mwenyewe nikawahi nikampa challenge.
Eh. Mm.
Nikatokea mimi nikampa verse yangu mimi nikaimba, afu mimi nikampatia sehemu ambayo iko bure tu aimbe yeye, lakini ilishindwa kama hivyo, alishindwa kama hivyo.
Mm. Aimbe yeye. Akashindwa nini?
Sasa mimi nitasemaje? Kwa hiyo naweza nikasema kwa Alex Boy ni kwamba pambana, ni mziki ni mziki, ili uzidi kupambana.
Eh.
Uzidi kupambana.
Sawa. Kuna wimbo ambao mimi naupendaga sana wimbo wake, Samaki Mkebuka, umetupa kule.
Yeah.
Kwa hiyo kama gisi utakavyosikia hapo sasa, huo wimbo unakuwa kama gisi, niseme kama gisi ulivyosikia ule wimbo. Uliona alitaka kumaanisha nini zaidi sana? Kwa sababu ameimba samaki mkebuka, mimi najua samaki ni mkebuka na mkebuka ni samaki.
Samaki mkebuka kwa mambo tamu kama nini hivyo.
Sawa. Na kuna sehemu nyingine akasema, akamwambia mwanamke uniroge, uniroge.
Mkoroge, mkoroge, mkoroge mama, kwa hili ndimbo la mapenzi, Alex Boy Shazama. Niloge, uniloge, uniloge mama, hakikisha paka kweli nimesinzia, uko mwikotemba kiongarawa.
Sasa utambiaje mwanamke akuroge bwana, utabaki nini? Mama yako naye afaidike nini? Sasa pale unaona unaweza kumshauria nini kulingana na ule muziki?
Mimi kama mimi kabisa naweza kumshauri kwamba kwanza mziki
Mm.
yani kimwanzo ameanza kabisa kwanza kuwashawishi wanawake yani wanawake hao aliwashawishi nini na nini, lakini ukienda ile sehemu ya kuwaloga kwanza alikosea kwanza.
Mm. Mm. Waanze kuwaroga nini?
Kwa nini mruhusu? Kwa nini mruhusu kwanza awe demu wako, mke wako, nani umruhusu akuloge?
Umruhusu akuroge. Si ndio umpende vizuri?
Yani unampatia hapo hapo permission yako kwamba akuloge.
Eh, akuroge. Eh, yaani umpende vizuri, anaona.
Sasa ukuja kucheki sasa, aje tu wewe kwanza unatoa permission, afu ukingana mama mzazi nini, yani hapo hapo nini unafaa kwa umteke baba, unafaa umteke nini na nini, afu wewe unatoa ile permission kwamba eti akuloge.
Eh. Mm. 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 Mm.
Yani kama ni zuzu akuweke, kama nini akuweke, vyote vile, hata msukule akuweke.
Akuroge. Vyovyote. Ya lakini ni maneno wasanii wengi anaimba. Kuna huu wimbo wa Rich Mavoko unaitwa Wanakutamani. Yeye alimwambia unigeuze kama amugeuze kama bata, amugeuze kama mbuzi, sasa kwa nini vijana mnaimba maneno kama yale kwa kuambia hao madada zetu, na wakati mnajua madada zetu siku hizi hatari?
Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba waga sana kwa vijana wanaimba vile ni kwamba ni ile tu, yani sana sana wanataka ni viewers au tuseme tu soko yani.
Wataka kuwadanganya ni? Ah.
Lakini ukicheki sana sana kabisa madada zetu, mimi naweza nikawashauri kwamba waga msifate sana kama vile, kwa sababu mimi
Mm. Wasifate maneno ni. Mm.
kweli unaweza ukafata soko ya mtu, ami tuseme maneno ya mtu, unaweza ukafata yale maneno, lakini kuna maneno na vitendo, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaweza ukapata maneno na vitendo, lakini maneno inaweza kuwa inapishana, ila vitendo vitakuwa ni tofauti tena hivyo hivyo.
Mm.
Sasa unafaa sana sana unaangalia kwanza kwa vitendo na maneno, kisha unaangalia kipi kwanza kisha inaenda vizuri.
Cha kufanya.
Yeah.
Mm.
So, yeah.
Sawa, basi niseme asante sana bwana na Chris KB kwa kutupatia muda.
Yeah, baba.
Niseme tu tunazidi kushukuru kwa sababu hayo ni maswali ambayo yalikuwa yanasumbua sana vichwa vya watu, na sisi kama sisi tulikuwa tunaangalia jinsi gani ambayo tutakupata ili tuombe muda wako tukutane na wewe siku ya leo ili upate kutimizia watazamaji kile wanachokililia, na hususan sana mashabiki zako, kwa sababu majamaa wale siku ile walionekana wana paniki sana. Kwa nini amezima? Inaonyesha amekosa hela bana. Kama ni hivyo sasa ombe msaada, tutatoa donation tu. Kasema kwani jamaa ishakuwa kituo cha msaada nini? Basi aseme sisi sote tutachangia. Bana, kwa hiyo niseme tu asante tena kwa muda wako, na tunaomba neno moja kwa mashabiki zako na neno nyingine moja kwa upande wa wasanii wenzako, utawaambia nini? Kwa sababu wewe umefulia kweli.
Siwezi nikasema kwamba eti nimefulia.
Mm.
Waga ni kwamba Kitu kizuri kama ambavyo umeongea hakitaki haraka.
Hakitaki haraka. Mm.
Kitu kizuri kinahitaji upolepole, yani unakiandaa kwa umakini sana.
Mm. Mm.
So kwa washabiki zangu naweza nikawaambia kwamba eti basi, yani wasichukue kama eti kwamba mimi napotea njoo kama vile au nini.
Mm.
Mimi nipo, ila kitu kizuri kikitoka wenyewe kwanza wanafahamu kwamba Alex Boy, ba 4B-Bless nini, yani nikitoa kitu mimi nazima tu.
Mhm. Mm. Anazima wote hao.
Nazima wote. Yaani nikitoa kinazima.
Wanazima.
Njoo kama hivyo. Kwa hiyo naandaa kitu ambacho kitakuja kizime tena hivyo hivyo.
Mm. So kwa hiyo muda huu ngao nawachia kwanza wa trend na wenyewe.
Yeah. Watrendi ya wakishindwa okay, lakini hata hivyo kitu, yani kitu fresh nini kiko karibu sana.
Hatari kwenu sana. Usanii. Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Nakumbuka kuna msanii mwingine anaitwa nani hapa? Anaitwa kama music kama
Auto music.
yeah, Auto Music.
Yeah.
Sijamsikia umemhesabu hii hapa kwa sababu jamaa ameperform kwenye sherehe ya Acha Maneno, ameimba, amepiga live vizuri sana, na pia kuna wasanii wakubwa ambao ni wakubwa kwanza hivyo hivyo, kuna Jisamsi hivyo hivyo na yeye amepiga sana. Kwa hiyo vipi, ushawahi kumsikia yule msanii anaitwa Auto Music?
Ukweli wangu ni kwamba Auto Music nimeshawahi kumsikia kwenye watu kwamba eti okay, kuna jamaa anaitwa Auto Music, mnaishi naye hapa nini neighborhood nini, lakini mimi sijawahi kabisa kukutana naye.
Mm. Anaimba ya. Kukutana naye.
Labda tulishawahi kukutana, kwa sababu mimi mwenyewe kwamba kuna wakati fulani nimekutana hata na mtu fulani kwenye studio fulani, sasa watu wawili, alafu mimi nikajiuliza sasa huyu ni nani, alafu mimi nikafahamu kwanza umoja, kwa sababu ule mmoja mimi niliwahi kumpa collab alafu akashindwa.
Lakini hamtufahamiani. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo nikasema ah, huyu mimi namfahamu, sasa huyu mwingine nani?
Mm.
Lakini nikabomoka zangu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sasa kwa hiyo kwa Auto Music naweza nikasema kwamba sijawahi kumfahamu, ila nikisikia kazi yake nini na mimi mwenyewe nikikubali, basi inshallah Mungu akisaidia naweza nikafanya ngoma naye.
Mm. Mm. Yeah, Auto Music yeye yuko sawa kiupande wangu kwa sababu hata ukiandika YouTube Auto Music kuna wimbo wake ambao naukubali sana unaitwa Wapi.
Yeah.
Yaani wimbo amechana vizuri sana, ila niseme tu basi sawa, wewe ukifika nyumbani utafuatilia ngoma zake, anaitwa Auto Music. Hata na wewe mtazamaji hivyo hivyo, nenda kwenye YouTube andika Auto Music. Auto ile kama vile ya gari, auto ile kama vile ya gari ya A, yani AUTO Music.
Hey.
Baadaye hapo ana nyimbo nyingi ashaimbia nguo gani za wanawake hizi kama nini, Sipere, aishaimbia Sipere.
Kuna oh, spera.
Kwa hiyo hivyo ameimbia vyote hivyo, ameimbia ameimba Wapi. Kwa hiyo nyimbo nyingi anazo. Basi niseme bwana na Chris KB, waambie kitu washabiki zako ili sisi tufunge mjadala wetu wa leo.
Mashabiki wangu, cha kwanza ni kwamba mimi nawapenda sana, mzidi kukubali, yani hapo mkubali kazi yangu kama vile.
Mm.
Channel yangu ipo, ila sio eti kwamba eti channel yenyewe ni tu video ndio eti yani mtakuwa mnafikiria kama vile, hapana.
Mm.
Ile ni channel ya management.
Mm.
So na ilikuwa inabidi kama vile video ya kwanza nini ni posti kule, kisha sasa zingine zingine ni posti sasa kwa channel yangu. Kwa hiyo channel zangu nini mtasubscribe, hakuna shida. Labda inaweza kuwa inazidi moja, lakini itakuwa labda ni mbili, lakini sio zaidi ya mbili. Kwa hiyo ni kwamba nawapenda sana na nyinyi mzidi kunisapoti na Mungu kabisa awe pamoja nanyi. Ndio kama hivyo vile nikasema.
Sawa, amesema chaneli yake.
Yeah.
Kwa hiyo chaneli yake itakuwa hapo chini au ipo hapo chini, utaangalia na umfuatilie YouTube, japokuwa haja posti nyimbo zake kule, lakini jitahidi kuwa mtu wa kwanza kukutana umesubscribe chaneli yake na uwe mtu mwema, so uwe mtu mbaya zaidi sana, kwa sababu kuna wengine unakuta wewe ukiposti na yeye anachukua na posti kwenye chaneli nyingine, hapo inakuwa kama vile mbinde mbinde kazi fulani hivyo, kama mtu anafanya kazi ya kanisani. Kwa hiyo niseme basi asante kwa muda wenu tena, na niseme Shukrani za dhati kwa nyie mnaotutazama. Basi usikose kuacha comment yako hapo chini kulingana na maneno yote ambayo tumeongea hapa, ila tujue kwamba hii ni media, sio mambo ya usuto wala nini. Hii ni media. Kwa hiyo media inaruhusika kuongea kitu chochote kile ambacho hakipo sawa na kipo sawa na mambo yoyote yale. Kwa hiyo jisikie huru kuachia comment yako, na ukiwa uko na muda kwa kujiunga na sisi, basi kuna namba hapo chini, pigia hizo namba simu ili tupate kuwasiliana na wewe ili tusikie support yako ikoje na jinsi gani ambavyo unaweza kutusaidia. Kwa hiyo basi niseme asante na tukutane kipindi kingine.